Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillah wa kafa wa salatuhu wa salamuhu ala sayyidina Muhammadin sayyidi ahli sidqi wal wafa wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa hamalati shari'atihi uli shurafa. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ametupenda ummati Muhammad, ndio maana ametupa mtume, mtume bora, na ndio maana akatufanya sisi kuwa ni umma bora, mtume wetu bora, sisi wenyewe bora, mambo yetu bora. Istighfari ya kusema astaghfirullah. Al-Hafidh Imamu Dimyati anasema inna min khasaisi hadhihi al-ummati istighfaru lahum. Wengine walikuwa hawana istighfar. Imamu Dimyati anasema katika mambo waliopendelewa ummati Muhammad wamepewa istighfar. Tukimkosea Mungu tunaomba msamaha kwa Mungu, msamaha ambao kwamba umeambatana na toba. Wenzetu walikuwa hawana astaghfirullah astaghfirullah, hawana tena. Imekuja katika baadhi ya nuskha za maulama, miongoni mwao Sheikh Sabun akasema walikuwa watu wa Bani Israil, mtu kama alikuwa amefanya dhambi na Mungu amekasirika, dhambi inaandikwa katika bapa lake la uso. Mtu kama nguo yake ilikuwa imeingiliwa na najisi, hakuna kuosha, nenda kakate hiyo nguo. Sisi sio, sisi tofauti, alhamdulillah, sisi tofauti na wao. Mtu amefanya dhambi, astaghfirullah. Toba ni nini? Kwanza al-iqla'u anil ma'siyah, ndio anayoitaka Mungu toba hii, tofauti na istighfar. Kung'oka kwenye yale maasi. Kama kuna maasi ulikuwa unafanya, unatubia kwa Mungu. Maana yake toba, arrujuu wal inaba, ndio toba. Unarejea kwa Mungu. Sasa unataka mimi nirudi kwa Mungu, unamwomba Mungu akuokoe na maduri yale mabaya mabaya uliyokuwa unayafanya, madhambi, wal iyadhu billah. Ndio maana ya toba, kurejea kwa Mungu. Mmoja, al-iqla'u anil ma'siyah, yale maasi uliokuwa unafanya, Mungu atustiri. Kama ulikuwa muuaji, wal iyadhu billah, kama ulikuwa mzinzi, kama kuna dhambi ulikuwa unaifanya yoyote unajua wewe, kung'oka, kuachana nayo. Kuna kuteleza. Kuteleza maana yake hujakusudia, lakini wewe uwe na kwamba mimi yakini sitaki nirudi tena kwenye ile dhambi. Hii moja ya sharti ya toba. Pili, an-nadam, kujuta, kama alivyosema Mtume katika hadithi iliyopita. Mwenyezi Mungu akijua kwamba wewe unajuta anakusamehe kabla hata hiyo astaghfirullah. Kujuta. Sharti ya pili ni kujuta. Sharti ya tatu, wewe una makusudio Allah tauda ile, usirudi tena kwenye hiyo dhambi. Hiyo dhambi usirudie tena. Kung'oka kwenye ile dhambi, alafu uwe na nia, mimi sitorudia tena hii dhambi. Sharti hiyo ya tatu. Sharti ya nne, raddul madhalim. Kama kuna mtu umemdhulumu mrudishie. Hii ndio sharti ya nne, sharti nne za toba. Kama kuna mtu umemdhulumu mrudishie. Swali linakuja, kama amekufa. Moja, kama amekufa, masala ya kwanza, pengine uliomdhulumu amekufa, pengine ulimletea vichokochoko, maneno maneno, akatolewa kazini, pengine ulimsema vibaya, ulimvunjia heshima, ulimtukana, haki yake ye. Wa haqu bani adama mabniyin ala almushahana, binadamu haki yake ni kinyongo. Mungu anasamehe tu, lakini binadamu atakuja kudai siku ya Kiyama hiyo hiyo haki, atachukua mema yako. Ndio maana ikatakiwa talabul istihlal, umuombe akuhalalishie. Lakini masala kama amekufa, la kwanza, inawezekana amekufa, utafanya nini? Au inawezekana kama utaenda kumwambia utachokoza ugomvi, ana cheo, ana nafasi, ana uongozi, atakudhuru au ana nguvu. La pili, masala ya pili, amekufa au ana nafasi, anaweza kufanya jambo lolote baya, au lile jambo, ile habari haijamfikia. Tatu, haya masala matatu, amekufa au kuna uzito, endapo utaenda kumwambia ana nafasi, atatumia cheo chake. Mbili, au ile habari wewe ndio ulimfanyia mambo mabaya haijamfikia. Matatu, masala haya, kaa pembeni, muombe msamaha. Tena Ibn al-Mubarak, Abdullah ibn Mubarak, mwanafunzi mkubwa wa Imam Malik, akasema usiende kumwambia, la tuudhihi marratain, usimuudhi mara mbili. Wewe umemfanyia jambo baya, hajui, alafu unaenda kumwambia. Kama atakuwa ameshapata habari, nenda. Hajui, kaa pembeni, muombe msamaha yeye.
Nini? Idha ightaba ahadukum akhahu, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, idha ightaba ahadukum akhahu falyastaghfir lahu fa innaha kafaratun lahu. Maneno hayo ndio amechukulia Imamu al-Hafidh ad-Dimyati na akachukulia vile vile mwanachuoni Abdullah ibn Mubarak. Akimsengenya mmoja wenu mwenzake au kamfanyia jambo baya, akae pembeni amwombe msamaha kama hajui umemfanyia jambo baya. Kama anajua nenda. Hii sharti ya nne, raddul madhalim, pamoja na zile sharti tatu. Hizi sharti nne zikikusanyika ndio inaitwa toba. Yote kwa yote, hakuna kikubwa kama kulia na Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu akijua ukweli wako, yote kwa yote, Mungu ana rehma, Mungu anatupenda. Huyo aliyekufanya jambo baya atamlipa yeye, atamsahaulisha. Hiyo sehemu uliyokwenda ukafanya jambo baya, Mungu ataisahaulisha, malaika wenyewe atawasahaulisha. Jambo lote atatawala yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio ile imekuja kwenye Qur'an, ukishatubia, waman taba wa amana wa amila amalan saliha fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Mtu ambaye ametubia akatenda matendo mema. Kwa sababu gani ametubia? Ukishatubia lazima kuna ishara ya matendo mema, utabadilika. Mwenyezi Mungu anamkubalia toba. Kabla ya hiyo nyuma, illa man taba wa amana wa amila amalan salih faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin wa kana Allahu ghafuran rahima. Isipokuwa yule ametubia na akatenda mema, Mungu anabadilisha. Anabadilisha vipi? Kama mtu alikuwa mzinzi, Mungu anamjalia na kwa sahibu laifa, anaichukia zina, ndio kubadilisha. Kama alikuwa muongo, Mwenyezi Mungu anamfanya na kuwa mkweli, ndio kubadilisha. Anabadilisha yale mabaya anayafanya kuwa mema, yale uliyofanya mara ya kwanza, yubadilu Allahu sayiatihim hasanatin. Ndio maana kwenye riwaya imekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, inni la a'lamu akhira ahli aljannati dukhula aljannati wa akhira ahli an-nari khurujan minha. Rajulun yu'ta bihi fayuqalu lahu a'ridu alayhi sighara dhunubihi warfa'u anhu kibaraha faturadu alayhi sigharu dhunubihi fayuqalu lahu amilta yawma kadha kadha wa kadha wa amilta yawma kadha kadha wa kadha fayaqulu na'am wa huwa mushfiqun alayhi an tu'rad alayhi kibaru dhunubihi fayaqulu Allahu azza wa jalla inna laka makana kulli sayyi'atin hasana. Huyu mtu atakuja na madhambi mengi siku ya Kiyama, madogo na makubwa. Angalia upole na ukarimu wa Mungu, ile toba aliyotubia. Mungu ataambia malaika, haya mpigieni hesabu madhambi yake madogo, makubwa wekeni pembeni kwanza, twendeni na haya madogo, haya makubwa wekeni pembeni. Atapigiwa hesabu kwenye yale madhambi madogo. Wakati huo anaogopa yale makubwa, bado hatujaingia, tupo kwenye madogo. Ataambia umefanya jambo kadha, jambo kadha, jambo kadha, asema ndio, ndio, ndio. Anaogopa yale makubwa. Mungu ataambia haya sasa, kila jambo ulilolifanya wewe katika haya madogo nabadilisha linakuwa jema, daraja yako ya peponi inaongezeka. Kwa nini? Kwa sababu alitubia. Qad budilat sayiatukum hasanat, yale mabaya yanabadilishwa kuwa mema. Mtu mmoja katika hadithi imekuja katika Musnad, ataambiwa nenda zako wewe motoni, inna rajulan yu'maru bihi ila an-nar, nenda motoni kwa sababu madhambi yamekuwa mengi. Lakini hatokata tamaa. Kwa nini tusikate tamaa na madhambi? Hata kama tumefanya dhambi gani, Mungu anasamehe. Hizi ni sharti wameziweka wanawazuoni, wametuwekea wanawazuoni ili tuwe katika msimamo wa toa, lakini Mungu ndo kila kitu. Tuombe msamaha tu wa kweli, Mungu atatusamehe. Huyu mtu akishaamrishwa nenda motoni, ataenda. Fa idha balagha thulutha tariqi iltafata, akifika theluthi ya njia atageuka nyuma. Akigeuka nyuma, alafu ataangalia tena mbele, anasonga na safari yake motoni. Fa idha balagha nisfa tariqi iltafata, akifika nusu ya njia atageuka nyuma, alafu anasonga tena mbele. Fa idha balagha thuluthai tariqi iltafata, akishafika theluthi mbili ya njia atageuka tena nyuma. Mungu atasema ruduhu, ruduhu, mrudisheni haraka, ana adabu, mrudisheni. Ataulizwa lima altafata, kwa nini umegeuka? Tusikate tamaa, pamoja na kwamba tuna midhambi, hata kama itakuwaje. Huyu mtu hajakata tamaa, angalia rehema ya Mungu. Kwa nini umegeuka? Atasema ya Rab, tadhakkartu qawlaka wa rabbuka alghafuru dhurrahma, pale nilipoenda theluthi ya njia nikaangalia nyuma, nimekumbuka neno lako, wewe una sifa ya kuwa unasamehe sana na una huruma sana, ndio maana nikigeuka, pengine utanionea huruma. Nilipofika nusu ya njia nikakumbuka aya vile vile neno lako, man yaghfiru dhunuba illa Allah, hakuna anayesamehe dhambi isipokuwa Mungu. Zunguka utakapozunguka, vingine utavipata. Hakuna anayesamehe dhambi isipokuwa Mungu.
Yaani jambo la dhambi Mungu tu. Ndio maana tunatakiwa tulie na Mungu. Utaenda wapi? Nani atakayetutetea na midhambi yetu? Leo ukichukulia mfano wa midhambi, kwa mithali tu, kwa mfano mwingine dhambi zake hapa mpaka Morogoro, midhambi, mzigo wa madhambi unamfuata nyuma, mwingine mpaka Mwanza, mwingine mpaka Dodoma, mwingine mpaka wapi huko Bukoba. Hii ni midhambi tu. Tutaenda wapi kama hatujalia na Mungu? Tulie na huyo huyo Mungu. Huyo ameonesha kutokata tamaa, akamwambia mara ya tatu nimegeuka, nimefanya nini? Tadhakartu qaulaka faqultu la'allaka taghfiru li wazdadtu tamaa, nimekumbuka neno lako na nikasema huenda utanisamehe tena, tamaa yangu ikawa mno. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Nimelikumbuka hili neno umetuambia Mungu, waja ambao mmefanya maovu katika nafsi zenu, mmefanya mabaya, mmefanya kumwasi Mungu, msikate tamaa, Mungu anasamehe dhambi zote isipokuwa shirki. Mungu anamwambiaje jibu lake? Idhhab faqad ghafartu lak, nenda nimekusamehe. Lakini huyu mtu alikuwa ni mtu wa motoni moja kwa moja. Mwenyezi Mungu amekuamrisheni mumswalie mtume wenu Mtume Muhammad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sallallahu an awwali khalifati rasulillahi sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar ibn al-Khattab wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali bin Abi Talib. وارض اللهم عن بقية العشرة الكرام وأزواج نبيك المصطفى عن عمي حبيبك وسبتة الإخلاص والصفا وعن الأنصار المهاجرين التابعين لهم بإحسان إلى يوم يبعثون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا من خلقت جميع الأشياء وأمرك بين الكاف والنون. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.